Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu ili tuweze kusonga mbele yale ambayo yameweza kutendeka mnamo siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi ni wa 5 mwaka 2024. Naibu Rais Rigathi Gachagua mnamo siku ya Jumapili anamalizia ziara yake ya siku tatu ambayo aliweza kuanza upande wa Uasin Gishu Rift Valley. Mnamo siku ya Jumapili, naibu rais ameweza kuandaa hafla ya kikanisa upande wa Matharu Primary School, upande wa constituency ambayo inafahamika kama Kesses, Uasin Gishu County. Baadhi ya viongozi kutoka upande wa Rift Valley wameweza kuboycott hafla ya kikanisa mahala ambapo naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuhudhuria. Ladies and gentlemen, kuna wale ambao wataniuliza kwani ni lazima Rigathi Gachagua mahala ambapo ataenda viongozi waweze kwenda? Kwani ni lazima Rais William Ruto mahala ambapo ataenda viongozi wa ile constituency, aswa wale ambao wanatoka ndani ya chama cha UDA ya serikali waweze kufika? Ndio. Take an example. Kipindi ambapo Rais Ruto ameweza kwenda, for example, kama ni Mlima Kenya, unapata kwamba viongozi wote kutoka upande wa Mlima Kenya wanakuja pamoja ili angalau na Rais William Ruto aweze kujihisi kwamba viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wako ndani ya serikali wako pamoja na yeye. Sasa basi, imeweza kukua kinaya kwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ameweza ama yuko kwenye kanisa ama alikuwa kwenye kanisa upande wa Matharu Primary School, na viongozi wa Rift Valley wakaweza kuboycott hafla yake. Angalau wangeweza kukuja pamoja ili na Gachagua aweze kujihisi kwamba watu ama viongozi kutoka upande wa Rift Valley ambao wako ndani ya serikali wako pamoja na yeye, wanampenda. Lakini badala yake, ladies and gentlemen, picha ambazo zimeweza kutolewa kutoka upande wa Uasin Gishu mahala ambapo naibu rais yuko kanisani sio za kuridhisha. Na hizi picha ambazo nazungumzia sio mimi nimeweza kuziunda, ni naibu rais Rigathi Gachagua. Ukienda upande wa Facebook, you just search naibu rais Rigathi Gachagua, ndio huyu yuko live, lakini akaweza kupost zile picha ambazo viongozi wameweza kuhudhuria kwenye hafla yake. Akatuambia hivi: "It is a blessed Sunday as we join worshipers for an interdenomination church service at Matharu Primary School in Kesses, Uasin Gishu County. With us, Uasin Gishu Governor Jonathan Bii Koti Moja, Senator Jackson Mandago, Women Rep Gladys Boss Shollei, Area MP Julius Ruto and Nandi Senator Bwana Samson Cherargei." Wengine wote, ladies and gentlemen, ni wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao wanaegemea upande wa naibu rais Rigathi Gachagua. Cha kushangaza ni kwamba kipindi ambapo naibu rais yuko upande wa Uasin Gishu ama alikuwa upande wa Uasin Gishu kwenye hafla ya kikanisa, viongozi wengine kutoka upande wa Rift Valley waliweza kuelekea kwa kanisa tofauti, wakaweza kuandaa hafla ya kikanisa pale, wakaweza kuhudhuria pale. The likes of Oscar Sudi aliweza kupost picha ya viongozi ambao waliweza kuandamana na yeye kwenye mkutano wa kikanisa, mkutano ambao wanasema kwamba walikuwa wanachangisha pesa za kuweza kujenga kanisa. Hiyo picha yenye unaona hapo, huyu ni Oscar Sudi, aliweza kutuwekea viongozi wote kutoka upande wa Rift Valley ambao walikuwa wafike kwenye mkutano wake, the likes of Aaron Cheruiyot, the likes of mtu ambaye anaitwa Felix Koskei, the likes of Aaron Cheruiyot, Farouk Kibet pamoja na viongozi wengine, yaani wote hao wenye unaona hapo. Lakini viongozi ambao waliweza kufika kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua kutoka upande wa Rift Valley ni viongozi watano. Wengine wote walikuwa wanatoka upande wa Mount Kenya. The likes of anaitwa nani? Gakuya, the likes of Women Rep wa kaunti ya Kirinyaga, pamoja na viongozi wengine. Viongozi hawa kutoka upande wa Rift Valley kuweza kuboycott hafla ya kikanisa ambayo ilikuwa inaongozwa naye Rigathi Gachagua, naibu wa rais ya hapa nchini, inakuja saa chache tu baada ya siku ya Jumamosi Rigathi Gachagua kuweza kuwasomea vikali viongozi kutoka upande wa Rift Valley kwa kuweza kuchochea moto siasa za Mlima Kenya. Rigathi Gachagua aliweza kuwaambia kwamba you just concentrate kwa siasa za Rift Valley, waachana na siasa za Mount Kenya. But ladies and gentlemen, unajua kwa siasa hakuna kitu ambacho kinatokea bila sababu. Na katika kanda hii tunataka kuweza kuzungumza tuweze kuona ni sababu gani ambazo ziliweza kuwafanya viongozi kutoka upande wa Rift Valley, the likes of Oscar Sudi, the likes of Felix Koskei, the likes of Aaron Cheruiyot, Farouk Kibet kutofika kwenye hafla ambayo ilikuwa inaongozwa na Rigathi Gachagua upande wa Uasin Gishu County, Kesses constituency, Mataru Primary School. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja mbili uweze kupiga subscription, alafu ukishapiga subscription like video, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ingekuwa ni vizuri kabisa vile vile uweze kutujuza taifa ambalo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele, ladies and gentlemen. Piga tu subscription. Karibu tusonge mbele. Number one, ama reason number one ambayo iliweza kufanya viongozi kutoka upande wa Rift Valley kuboycott hafla ya kikanisa ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anaongoza, na badala yake wakaenda hafla nyingine ambayo Oscar Sudi alikuwa anaongoza katika mchango ambao walikuwa wanachangia kanisa fulani. Inaonekana kwamba viongozi hawa kutoka upande wa Rift Valley, haswa wale ambao ni wandani wa Rais William Ruto, waliweza kuboycott mkutano wa Rigathi Gachagua kutokana na kwamba mnamo siku ya Jumamosi Rigathi Gachagua aliweza kushika kipaza sauti akasema kwamba amegundua kwamba kuna viongozi kutoka upande wa Rift Valley wale ambao ni wandani wa Rais William Ruto wa karibu, ambao wanampelekea vitina, wanamchochea fanya hili, wanamwambia Gachagua amefanya hii, sasa unafaa kumtenga hivi na pale. So Gachagua akaweza kusema kwamba the likes of Oscar Sudi, wale watu wa karibu na Rais William Ruto, Felix Koskei, mtu wa karibu na Bwana Ruto, Aaron Cheruiyot, mtu wa karibu na Bwana Ruto, Farouk Kibet, mtu wa karibu na Bwana Ruto, wao ndio wanachochea moto unazidi kuwaka ndani ya serikali. Sasa basi, na viongozi hawa ili kuweza kumwambia Rigathi Gachagua kwamba tumesikia jinsi ambavyo ulikuwa unazungumza na hatujaweza kusikia vizuri, waliamua kuboycott, wakamwacha yeye peke yake akuwe upande wa Mataru pamoja na viongozi watano kutoka upande wa Rift Valley, kisha wao wengine wakaenda katika kanisa lingine. Rigathi Gachagua mnamo siku ya Jumamosi aliweza kuwaambia moja kwa moja bila kuficha viongozi kutoka upande wa Rift Valley maneno haya.
So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu, kudanganya watu watu waanze kupanga mambo ya 2032.
Reason nambari 2 ambayo iliweza kuwachochea viongozi hawa kutoka upande wa Rift Valley, ngome yake Rais William Ruto, kuweza kuboycott hafla ya kikanisa ambayo ilikuwa inaongozwa naye Rigathi Gachagua upande wa Mataru Primary Kesses constituency, ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuwasomea viongozi kutoka upande wa Rift Valley kwamba waachane kabisa na siasa za Mlima Kenya na badala yake waweze kuconcentrate kufanya siasa za Rift Valley, waachane na siasa za Mlima Kenya kwa sababu siasa ya Mlima Kenya ni tofauti. Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka upande wa Rift Valley ambao wana incite viongozi wengine ambao wako ndani ya serikali kutoka upande wa Mlima Kenya ili kuweza kumpiga vita, ili waanze kung'ang'ania ni nani ambaye ni kingpin wa Mlima Kenya.
The likes of Ndindi Nyoro, the likes of Kimani Ichung'wah pamoja na viongozi wengine. So basi viongozi hawa, sababu ya pili ambayo iliweza kuwafanya wakaboycott hafla ya kikanisa ambayo ilikuwa inaongozwa na Rigathi Gachagua ni kutokana na kwamba walikuwa wanataka kuweza kumwambia kwamba tumeweza kusikia ulituambia kwamba sisi tupange siasa za Rift Valley, hatutaki kuweza kuhusika na mtu ambaye ameweza kutuambia kwamba tusije tukahusiana na siasa za Mlima Kenya.
Tungetaka watu ya hapa Bonde la Ufa wapange siasa ya Bonde la Ufa. Siasa ya mlimani wawachane nayo, hawezani naye. Siasa ya huko ni ngumu, si ni ngumu sana? Kila mtu apange siasa kwa, si nyinyi mtapanga yenu hapa, kule kwetu wawachie sisi tupange. Tunataka kila watu waheshimiane, lakini sisi pale kama vile tuliagana, tuko nyuma ya rais, tunaunga yeye mkono, tunamsaidia, tunamshikilia na tunahakikisha ya kwamba amefaulu, kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing, but most important is to make sure that leader succeeds.
Reason number 3, ladies and gentlemen, ambayo iliweza kuchochea viongozi hawa wakaboycott hafla ya kikanisa ambayo ilikuwa inaongozwa na Rigathi Gachagua upande wa Matharu Primary School, kisha wakaelekea mahali kwingine. The likes of Oscar Sudi, they feared Rigathi Gachagua might explode on them. Unajua naibu rais Rigathi Gachagua sio mtu ambaye anapita pita kando kando hivi ndiposa aweze kufikisha ujumbe kwako. Naibu rais Rigathi Gachagua is a truthful man. Ni mtu ambaye akiamua kukulima one on one anakulima wewe. Sasa basi, the likes of Oscar Sudi aliweza kuogopa Rigathi Gachagua kwamba huenda akasomewa mara moja, moja kwa moja, because mnamo siku ya Ijumamosi, kipindi ambapo Oscar Sudi, naibu rais, pamoja na viongozi wengi kutoka upande wa Rift Valley walikuwa kwenye hafla moja, naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuvalia njuga viatu, aliweza kuvalia viatu kisha akaweza kumlima Oscar Sudi one on one na akamwambia kwamba achana kabisa na siasa za constituency tofauti. Just concentrate with the siasas of your constituency of Kapseret. Wacha kuingililia siasa za Kesses constituency.
And I want also to advise members of parliament from this region, nikiwa mzee, nikiwa msaidizi wa rais, kila mtu achunge constituency yake. Stay in your constituency. Sasa wewe umechaguliwa pahali ingine, interest yako Kesses ni gani? Uko na interest? Sasa wewe unakuja kuhangaisha mjumbe na wewe uko na kwako. Mimi hiyo maneno sitaki. We are honest, straightforward people. The only thing we hate is betrayal. That we hate.
Maneno ya naibu rais Rigathi Gachagua akiwa anawaambia viongozi, akiwa anamwambia Oscar Sudi, sio viongozi, akiwa anamwambia Oscar Sudi moja kwa moja kwamba a concentrate kwa constituency yake, aachane kuingilia siasa za constituency ya Kesses, yanakuja baada ya hivi karibuni kuweza kuonekana kwamba kuna uhasama kati ya MP wa Kapseret ambaye ni Oscar Kipchumba Sudi pamoja naye MP wa Kesses Bwana Julius Ruto. Bwana Julius Ruto aliweza kumkashifu vikali Oscar Sudi kwa kile ambacho anaonekana kwamba anajiona kwamba amejiweza, anajiona kwamba ako karibu na Rais William Ruto. Kwa hivyo basi ameanza kuwaandaa eti kwamba msipofuata kile ambacho nawaambia 2027 sitaambia wananchi wawapigie kura. So I heard Bwana Julius Ruto akilalama akisema kwamba sio Oscar Sudi aliweza kumchagua, ni wananchi waliweza kumchagua aweza kuwatumikia. Hivyo basi hataki kabisa kuweza kusikia maneno ya kukua nyuma ya Oscar Sudi. Yes, the tape.
Ko inye Julius, tebe tun anetin kazi. Mate ugaidi ak ng'alek chematoretigei. Kaa hapa nyuma yangu ane nikufunza kazi. Mate ng'alek cheite yun ibi ng'alal ibi chemake ne inye ako hapa kole itang'ung kalya metebeu. Kaikai kemwochinkei imanda anan nenye. Yeah, ndio tufanye kazi kwa hii.
Kwa wenye mlifuatilia jana pale Kesses, kuna mjumbe mmoja jirani hapo wa Kapseret hata anatuambia yeye ndiye atapanga wale watachaguliwa next time.
Ati mimi nikae nyuma yake na wengine tuwafuate wa. Nyinyi mlinichagua nifuate nyuma ya mtu ama niwafanyie kazi? Na tangu lini mwanaume mwingine anakaa nyuma ya mwanaume mwingine? Ingekuwa ni mama alikuwa anaongea pengine ningeafadhalisha kidogo, at least mnaelewa. Nataka kutangaza siku ya leo, nilichaguliwa saa 7 mchana na nilitangazwa saa 7 mchana kama mjumbe ya Kesses. Na sisi wote pamoja na Johanna Ng'eno tuko nyuma ya rais na Rigathi Gachagua. Hawa ndio viongozi tunawafuata, ndio hii maendeleo ifika hapa. Kama ingekuwa rais aliposema tujenge masoko, hii soko ingefika hapa. Mimi na hao viongozi tuko nyuma ya President William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na mawaziri ambao watatufanyia kazi. Lakini kama wewe ni mjumbe umechaguliwa, fanya kazi kwako, heshimu wajumbe wengine. Na ni raia ndio wanachagua watu, ama namna gani? Ama nyinyi kuna wajumbe mliwapatia kazi wakuja wapange wengine waaje mchezo, ama namna gani? We are not going to work this way. Hatutafanya hii kazi namna hii. Na kama mko na nia, na ni sababu gani mnataka tuwafuate? Si mtuambie mahali mnataka kutupeleka. Kama si serikali ya William, ni wapi mnataka kutupeleka?
Je, ladies and gentlemen, yaweza ikawa kwamba sasa viongozi kutoka upande wa Rift Valley wameanza kumuboycott, kumtenga Rigathi Gachagua live live, kwa sababu nimekueleza kwamba ingekuwa ni Rais William Ruto ameenda upande wa Mount Kenya kwenye hafla ya kikanisa, endapo viongozi wengine kutoka upande wa Mount Kenya ambao wanaegemea ndani ya serikali ya SWA Kenya Kwanza walikuwa wameandaa ama walikuwa wamealikwa kwenye hafla tofauti, ingebidi waweze kususpend hiyo hafla ambayo walikuwa wamealikwa, maybe waweze kupostpone kuelekea kwa juma lingine ili waweze kufika mahala ambapo Rais William Ruto yupo. The same as Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni msaidizi wa Rais Ruto. Hivyo basi na yeye viongozi kutoka upande wa Rift Valley walikuwa wanapaswa kuweza kumfika pamoja ili waweze kumpea joto, ili na yeye aweze kujihisi kwamba kutoka upande wa Rift Valley wako pamoja, kutoka upande wa Rift Valley wanaongea kwa sauti moja. Lakini sasa basi, kipindi ambapo viongozi kutoka upande wa Rift Valley akina the likes of Oscar Sudi, Felix Koskei pamoja na wengine wana boycott hafla ya Rigathi Gachagua na wanaenda kwingine, inaonyesha wazi kwamba kuna tatizo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna tatizo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, ladies and gentlemen, sasa swali langu ambalo nakuuliza ni hili: viongozi hawa kutoka upande wa Rift Valley waliweza kufanya vizuri kuboycott hafla ya kikanisa ambayo ilikuwa inaongozwa naye naibu wa rais Rigathi Gachagua, kisha wakaweza kuelekea mahala kwingine? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali usikose kupiga subscription, tupatane kwa kanda ijayo.